Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Bwana, mimi nimetoka na mkombozi, tumetoka Moshi tumeenda wapi? Tumetoka Dodoma na Moshi masaa mangapi? Masaa matano.
Siku ya jana, I mean Septemba 3 mwaka huu, I mean 2018. Naweza kusema ilikuwa ni siku ya Diamondplatnumz. Hii ni baada ya kutrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, baada ya kuonyesha staili mpya nywele zake. Bwana, design fulani kama alikuwa amesuka nywele kurudi nyuma hivi, na alisema msusi amemletea mamake. Mbali na hilo, pia Diamond alizungumza na waandishi wa habari kama CEO sasa wa Wasafi Company na kusema kuwa soon as possible watakwenda kumsainisha msanii mpya katika record label hiyo ya Wasafi. Alipoulizwa kuwa huenda anataka kumsainisha msanii huyo ili azibe pengo la Richard Martin au Rich Mavoko, Diamond alikanusha na kusema kuwa anawapa nafasi vijana wengine mtaani waweze kutimiza moja kati ya ndoto zao. Hata hivyo, Diamondplatnumz aligoma kabisa kumtaja msanii ambaye atakwenda kusainiwa Wasafi. Akoza ana tabia ya kufanya siri sana huyu jamaa, ndio tabia yake, ili mwisho wa siku aje awa surprise watu kuwa huyu ni msanii ambaye tumemsainisha Wasafi. Lakini kuna wasanii kama sita hivi wanapewa nafasi kubwa sana ya kusainiwa Wasafi. Huenda mmoja kati yao ndiye akawa huyo msanii. Wa kwanza ni Aslay, wa pili ni Bahati kutoka huko nchini Kenya, pia naye amekuwa karibu sana na WCB. Watatu ni mtu mzima Barnaba, pia naye anapewa nafasi, sijajua kwa nini anapewa nafasi ya kuwa signed under WCB. Wanne ni rapa huyu kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Young Killer Msodoki. Bwana Young Killer anapewa nafasi kubwa sana ya kuwa signed under WCB Wasafi. Sijajua kwa nini, lakini huenda ni ule ukaribu wake na lebo hiyo. Watano ni Wilpo Msafi all the way kutoka nchini Kenya. Wilpo Msafi naye anapewa nafasi ya kuwa signed under WCB Wasafi. Sijajua au kwa sababu ya hilo jina la Msafi. Na wasita ni Otile Brown all the way kutoka nchini Kenya. Bwana, hakuna asiyejua kama Otile Brown anajua mziki. So huenda naye akasainiwa Wasafi. Anapewa nafasi kubwa pia ya kuwa signed under WCB Wasafi. Bwana, nisiwe msemaji sana, nataka kuona maoni yako. Uona hisi msanii gani ambaye anafaa kwenda pale? I mean, ana match na tabia za Wasafi, yani yuko kisafi safi zaidi. Niachie maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLO3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza ukanifollow sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu, yani Middle Simba. Pia usisahau kuniombea bwana, mbea mwenzenu naumwa.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.